Kaa huko, mimi muoga maji and I don't know how to swimming, kwa hiyo mimi nilikuwa pembeni. Yeye na Chuga wakuwa anaogaoga, anafanyaje, anaagiza chakula kama kawaida, tunakula na yani hivyo, yani mtu ambaye mmekaa naye jana tu, lakini leo ameshakuwa mtu wa mmemzoea, umeona. Lakini sisi kama kawaida, sisi tunapendaga muda wa kufunga hesabu, vyote vifanyike muda wa maagano, pesa yani itakavyokuwa, yani mwisho wa siku tusikose hela ya kuishi.
Pesa.
Tukakaa Beach Anglikana pale tulivyotoka, tukarudi, huyo nani akawa anasema kwamba huyo dereva akasema kwamba sisi anatuacha sisi afu ndo ampeleke yeye. Mimi lengo langu mimi nilikuwa sitaki yule mtu ajue sisi tunapokaa, yani sehemu ya kutushushia, kwa sababu alikuwa anasema tuwapitishe kwao, lakini mimi tension alikuwa nataka ajue sisi tunapokaa. Kwa hiyo nikamwambia hamna, twende tu tukupeleke wewe, alafu sisi tutafanya nini? Tutarudi kwetu. Kweli tukafika pale, akashuka zake, yani kama tumeshushiwa njiani, akashuka zake kwa ajili ya kuelekea hiyo sehemu ili sisi tuende nyumbani. Akatugia tena shilingi 50,000 na huyo Uber akalipa yeye mwenyewe. Tukafika nyumbani, kule tulinunua vitu vya kula tulikula kule, vingine tulibeba. Tukafika nyumbani, hapa kuna Mangi anauzauza duka na nje ana genge. Tukafika kwa Mangi tukachukua ndizi hizi matunda, tukachukua na maji, tukaondoka zetu ndani. Tunafika yani tunajadili how this strange person yupo. Ni mtu yani imekuwaje ghafla hivi? Sijui unaelewa. Inafika sehemu sasa Chuga anasema yani huyu angekuwa asafiri huyu ingekuwa kibosi sana, unaelewa. Huyu mtu sema ndio hivyo anakaa mkoani. Sasa huyu anajaribu, Chuga anajaribu kumpeleleza amjue ni nani, yani unaelewa eh? Lakini mimi naona kwamba ni ile shortly ni mtu anayeondoka, sio mkaaji. Ni mtu ambaye tumekutana kwenye maisha tu hivi. Yaani sio mtu ambaye eti sijui ghafla ghafla tu, hatuhitaji kujuana naye sana, sijui kuanza kujua anafanya nini, sijui no need, kwa sababu after all ni mtu ataondoka na mambo yake.
Ghafla ghafla mambo yake.
Basi tukalala zetu, akanitumia message usiku. Yaani tumerudi kama saa ngapi? Alitupigia kama saa 9, tumerudi kama saa 2 hivi, imefika kama saa 6 usiku akanitumia SMS. Mmeshalala? Nikamwamsha Chuga, Chuga ndugu yako, nilikuwa namwambia ndugu yako, kaka yako anatuma message. Akachukua chapa anasemaje? Chuga ndo akawa amechukua simu anachati naye. Mtumieni picha. Mimi nikamwambia sema nitafuta kwenye namba yangu. Nikamwambia sasa mimi smartphone sina. Basi chukua simu ya rafiki yako nitumie picha. Tupigeni video call tuongee. Chuga chapo akawasha taa, kawasha WhatsApp, tukapiga video call, tunacheka, tunafanyaje. Yaani ni mtu alikuwa idle. Yaani mtu ambaye alikuwa pana upweke. Akasema da, sasa hivi hamna sehemu ambayo ipo wazi tuende. Tukaambia sasa hivi karibia saa 7 watu wanafunga funga hata baa. Kesho yani sisi tukawa kama tunaanza kumkataa kwamba tusije tukawa tunajazwa tunajazwa tunajazwa, afu mwisho wa siku tukapatwa na matatizo. Kwa hiyo tukawa nikaambia Chuga sasa hivi saa 7 rafiki yangu, tuachane na huyu mtu, tumwambie kesho. Poa, kesho naenda semina nitawacheki tena mida kama ya jana, sawa. Tukalala zetu. Yaani jana yake tupate 50,000, leo tumepata 50,000. Tunaanza kuclear madeni kwa sababu sisi ni wadaiwa sugu. Madeni mara ya dukani, mara ya maji, mara ya umeme, kodi tu ndio ilikuwepo bado ipo. Kwa hiyo tuna clear clear, tunanunua vitu vya kula ndani. Kesho yake tumekaa tena kweli imefika saa 8 hivi kama ni dakika 40. Akatuma message. Nyie watoto mpo? Tukamwambia tupo, vipi safi. Ndo natoka kwenye nini? Kwenye semina naelekea nyumbani. Leo wapi? Nikawa namwambia Chuga sasa tutaonekana wenda wazimu. Leo nimefanya hivi tufanyeje? Tuvunge tusiende. Chuga anakwambia kwamba wewe 50,000 zimeuliza mimi. Naona 50,000 zime
Yaani utaratibu wa kutoa 50,000 ilikuwa ni kwa kila mtoko.
yaani kwa ni mara ya pili, ni mara ya pili. Kwa hiyo alivyotuita mara ya tatu mimi nikamwambia Chuga leo tukaushe. Chuga akaniambia wewe 50,000 zitakuwa zimefanyaje? Zimekutosha, mimi bado na shida nazo, twende. Sasa hizo yani fact anazoongea. Yaani anapoanza kukuambia wewe maisha atakavyokuwa magumu hapo, huwezi jua wewe ndio Mungu katuletea mtu kwa namna hii, kwa namna hiyo. Huwezi jua ndio njia ya Mungu kutatua matatizo yetu. Yaani anakuonyesha kwamba yani hii ndio this is the only way ya sisi kutatua nini Matatizo yetu. Kwa hiyo wewe unavyokataa kwenda, wewe una hela wewe. Utafanya hivi, utafanya hivi, unajua zile. Na ukijaribu kufikiria it's real, huyu mtu tunatoka naye tuna have fun, tukirudi tunapewa 50,000. We have a lot to do with this 50,000 zake. Basi yani ujaribu kuangalia kama kweli anachoongea Chuga kina sense. Upande mwingine kuna moyo una mashaka. Chuga akawa anasema mimi mwenyewe naogopa, yani naogopa, usinione hapa nakwambia twende, lakini nafanyaje? Naogopa mtu hatumjui, hatufanyi nini. Basi Chuga akawa amechukua namba ya rafiki yake akamwambia, bwana sisi kuna mkaka yupo hivi, yupo hivi, picha yake ni hii. Ana tabia ya kutuita, akasema katokea Dodoma amekuja kwenye semina. Siku tukipotea ukatoe taarifa. Na mimi nikachukua simu nikamwambia marafiki zangu, bwana kuna mkaka yupo hivi, kama una smartphone namba ya Chuga na kutumia picha yake. Ni mtu ambaye tumehang naye kama siku mbili alafu hatumfahamu. In case anything happen to us, huyu mtu atakuwa amehusika. Yaani kuna karo fulani hivi kaumashaka, lakini shida zako zinakupampu, zinakupa ujasiri wa kumake it. Yaani ujaribu kuangalia matatizo yako afu na unavyohitaji hiyo hela. Yaani okay, nina mashaka, sija kawa ni mtu mbaya, lakini no, let me bet, mbona jana tumerudi? Let me bet, mbona hivyo tumerudi? Ile siku tukatoka naye tena tuka have fun huku na kule huku na kule, ruti ile ile. Hiyo siku ndo tumerudi usiku karibia saa 7. Tukamdrop tena pale anakoshuka kama kawaida, akatupa 50,000 nyingine tena, siku akatupa 70,000. Akasema sijui ya kitu, kuna sijui kwenye story pale sijui tulikuwa tunaongea nini. Kuna kitu tulikuwa tunaongea kwenye story ambacho kama tulikuwa tuna shida nacho. Ni mvua ilinyesha. Kwenye story tulikuwa tunasema na dirisha linavyoingiza maji na sisi tupo huku, sijui itakuwaje. Basi Chuga akawa ananiambia, tukawa tunaongelea kwamba na sisi ndo tununue nylon sasa, nylon ile ya kufunika kwenye dirisha maji yasifanyeje? Yasiingie. Kwa hiyo tulipofika pale akatuambia sisi tutanunua nini? Yeye alivyotupa hiyo shilingi 70,000 akatuambia hiyo 20,000 mtanunua hiyo nini? Hiyo nylon. Sisi hata tuliisha sahau. He? Yaani tupo kwenye gari tunashangilia mpaka dereva mwenyewe wa Uber hatuelewi. Yaani anaona hivi visichana vidangaji hapo vimeshapata hela ya kuishi. Kwa hiyo anachekelea, wadogo zangu, buzi nini hilo, si unajua zile. Mmeshatoka kumkwangua watu mtatua, sisi wanaume mtatua. Sisi tupo tu na vibe. Mimi nikawa namwambia Chuga huyu hata ukidemand kunywa bia au mimi nikinywa bia, don't drinking more than 4. Kwa sababu sio mtu ambaye wa kuhakikisha tupo salama. Na tusinywe wote hata siku hiyo moja. In case kitu kikitokea mwingine ataweza kumsaidia mwenzie. Tukafika nyumbani. Sasa hizi hela alitupa hivi, sisi tulivyozifunga tulijua ni 50,000 kama kawaida. Tulivyoenda kuzikuta 70,000 na ndio message inatuambia kwamba mnunue nylon. Tulipofika kweli ndani maji yalikuwa yameingia, dirisha lilikuwa linaingiza maji sana. So tukalala tu kibishibishi, as long as kesho tutaenda kununua nylon tutaweka. Haina shida. Tukashinda sasa tunasema mimi namwambia Chuga kesho hata apige simu vipi, kesho tusiende. Chuga akasema sasa hizo zinapanda. Yaani kesho tukienda ndo laki laki.
Kutoka 50 mpaka 70.
Tukienda sasa hivi tunapata nini? Laki. Anaambia tukishapata hiyo laki ndo tunaiongezea shilingi ngapi? Tunaiongezea shilingi 20,000, tunalipa kodi ya miezi mitatu. Kodi iko shilingi 40,000. Tukasema ora tutaongelea kesho, tukalala zetu, asubuhi tukaamka imefika kama saa 6, saa 7. Akatuma message kama saa 7:30. Nishamaliza kikao, kesho nasafiri narudi. Da, tulipoa, ni mtu ambaye tulikuwa tumemzoea ghafla na hatujamzoea sana yeye, tulizoea 50,000 zake. Honestly speaking. Yaani tulimzoea kwa kiasi kwa sababu sio mtu mpole, ni mchangamfu, ana vibe na hajui kutuzingua, hajui kutu approach. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa aliona watu, labda ndi mtu alituletea hivyo ili atusaidie majanga yetu ya kipindi hicho, I don't know. Yaani ni mtu ambaye tu yaani unajua hatujamzoea, hakuna mtu ambaye ametokea kumpenda kimahusiano, lakini da tukajikuta tu tumepoa, da anaondoka. Unajua ile da sasa itakuwaje, ila sawa, unaelewa? Yaani kitu cha muda mfupi, lakini mtu tulikuwa kama tushamzoea. Akasema basi njoeni tupite pite, leo kuna vitu nataka ninunue nunue, kesho naondoka asubuhi. Da tukasema sawa. Tukasema leo tusivunge, sikuwa tumesema kesho hatuendi, tukijua ipo siku nyingi tutaenda kesho siku inayofuata. Leo tukamalizie swala tuchukue hela ya mwisho. Tukaenda kweli, akaenda akanunua begi, sijui alienda kununua manani, Mashuka, alinunua vitu vya gharama gharama, shuka anachukua shuka zile zenyewe zenyewe, anachukua pazia zile 65 moja, anachukua pazia za kutosha nzuri, anatia kwenye begi pale hivi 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 hivi. Sisi ndo tunadai change, yani sisi ndo tunamuomba mtu wa dukani shusha bei bwana, sisi tuna 50, lakini akishaambiwa 65 anaingiza Chuga akamvuta huku hivi kwanza nyuma, akamwambia wewe unataka kununua nini na nini, nipe hiyo hela yote mimi nikununulie. Kwa hiyo Chuga ndo anamwambia mimi na 40, dada 65, mimi na 40, mwisho kabisa 45, basi sinunui. Sasa na yule kaka kalipenda labda hilo pazia. Anaona huyu kama atanifanya mimi nikose kwa sababu ya kuombaomba. Mimi namwambia Chuga achana naye, mapazia hapa anauza mapazia yeye peke yake, kwani twende kwenye sehemu nyingine. Kaka usijali mapazia yapo, si mapazia 45,000 yapo. Sasa kaka hivyo tunaenda mpaka mtu anatuambia basi leteni 50 bei ya mwisho, tunaweka 15,000. Sasa kwa akasema 65,000 tunaweka 15,000.
Piga udalali humo humo.
Tukafanya fanya shopping pale, tukatoka tukaenda somewhere, tukala, tukawa tunamwambia takumisi. Yaani ile ilikuwa inatoka rohoni. Kweli tutamisi, tukawa tunamwambia takumisi, tumekuzoea. Akasema lakini mimi huwa da nakujaga kwa semina nakujaga. Haya karibuni. Tukamwambia wewe unakaa wapi? Akasema sasa hivi kesho mimi nasafiri naenda Tabora. Basi sawa sawa, da takumisi. Sasa na hivyo akasema ndio hivyo. Leo sitokaa sana, ilikuwa imeshafika kama saa 2. Leo hatutohangaika hangaika sana kwa sababu asubuhi sije nikakosa nini? Nikakosa basi. Sawa sawa, nikamwambia hapo unatoka tu hapo barabarani, unachukua pikipiki unaondoka. Haya sisi tunakuacha, tukawa tunaagana agana pale. Akasema basi sawa, hii nitatumia tumia, akatugea hela. Kama kawaida sisi tukajua ni shilingi 50,000. Alikuwa ananipaga sana mimi. Mimi nikajua kama kawaida shilingi 50,000. Tukapanda tukasema tukizihesabia hapa atafanyaje? Atatuona, ngoja tusogee sogee mbele ndio tuhesabu. Tukatembea karibia tunafika kwenye boda boda tukahesabu. Sasa nilivyozifunua kwa haraka haraka 50,000 imepita, afu kama zinaendelea nikaona hizi nyumbani. Kwa ndo tukawa tumeachana naye pale tena, tumeshamfanyia hivyo vitu vyake alikuwa anataka kununua, tumemaliza. Amenishikisha hivyo hiyo pesa nilivyoona kwa pale, tunahesabu tutaona, tukabidi tupande pikipiki. Tufanyeje? Tuondoke tukahesabie nyumbani. Hiyo siku ilikuwa mapema difa, na siku nyingine tulikuwa tunakaa muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya safari I think tukawa tumemaliza movement mapema. Tukapanda nani pikipiki pale kutoka ule mtaa mpaka kule Machumani kule nani Riverside tunapokaa. Basi tukafika nyumbani hata tukuingia, tuliposhuka tu kwenye pikipiki tukatoa hela bodaboda tukahesabu zile hela pale. Zilikuwa 240,000. Hazikuwa na nusu kamili, ilikuwa 240,000. Basi tukashangilia, tukafika ndani, tulikuwa tuna vibe, tulikuwa tumeshachoka, imebaki tu kuoga labda na kutafuta kitu cha kula na kulala. Basi tumemaliza kula, tumetulia tu kitandani, kila mtu yuko tu ametulia. Unajua kuna muda mnaweza mkawa hata mko watu wengi, lakini ikatokea tu muda mnadua, kila mtu ana keep silence. Basi mwisho mimi nikamgeukia Chuga namwambia ila tutamisi, kumbe naye akawa ananiambia ila tutamisi.
Wote mkawa mnaongea kwa
Tukaongea kwa pamoja, basi tukacheka tu pale, tukasema Bwana Mungu alijua tu namna atakavyotoa kwenye balaa letu
la madeni.
la madeni na matatizo. Ni Mungu amefanya njia, kwa sababu hata kile kilichotutoa ndani tu from nowhere eti tutembee na njia muda ule mpaka tukutane naye tusindikize mpaka hapa tulikofikia, almost tumeclear a lot of things. Tukawa tunasema tu, yani tunajisadikia tu, tunasema ni neema tu Bwana imejileta.
Ndio.
Sasa ikawa hivyo basi, tukawa tumesema tu Bwana ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu, cha muhimu ni mawasiliano yapo. Basi ile siku hatukutafutana naye tena mpaka tukalala, tukaamka asubuhi, tulilate kuamka, tuliamka about saa 3 hivi. Tukafanya taratibu nyingine za kufua nguo, kufanya usafi ndani, wapi wapi, zile normal activities za asubuhi. Tukamaliza, tukaoga, tukapata breakfast yetu yenye ni favorite yetu, ni tambi na mayai ya asubuhi. Tukala, tukamaliza, tukasema mbona huyu mtu hata hajatuambia kama alifanikiwa kusafiri ama haku. Mimi nikasema atatuambia tu, ngoja tusiwe na haraka sana, atatuambia.
Tumekaa hivi kaa kidogo, akasema nilifanikiwa kupata gari ambayo niliplan kuipanda ya kwanza ili niweze kufika Tabora mapema.
Mm.
Basi tukamwambia safari njema, safari njema, na nyinyi mnaendeleaje? Tuko poa.
Ni alikuwa anaenda Tabora au Dodoma?
Alikuwa anaenda Tabora.
Ah,
Yeye alikuwa anaenda Tabora, alitokea Dodoma, lakini kutoka pale alikuwa anaenda Tabora, lakini anarudi Dodoma, ndo alikosema ni makao yake.
ah, sawa.
So basi akatuambia pale ana nini, amepanda gari.
Mm, mm,
Tukamwambia safari njema, tukaendelea zetu na ratiba nyingine kama kawaida.
mm, mm,
Amekuja kututafuta about kama saa 3 hivi, akawa anatutania tuondokeni, tuondokeni tukatembee.
mm,
Tukaambia tukatembee wapi tena, ushakwepo umeondoka.
mm,
Na sisi tukawa tunajiimaginia kwamba da, muda huu ningekuta ndo muda wetu wa kufanya nini, wa kwenda kumuonesha mtu maeneo maeneo. Lakini sio mbaya, sio mbaya.
mm,
Basi sisi tukaendelea na taratibu zetu za maisha za kawaida.
mm.
Huyu anaonekana shebi.
No, huko haonekani.
Mimi sionekani. Basi sisi tukaendelea na taratibu za maisha kama kawaida. Siku ya kwanza akatutafuta mchana, mko poa, tuko poa, ni aje safi, tukaachana naye.
Mm, mm,
Tukakaa kaa tena kidogo, jioni akatutafuta. Yaani ni mtu ambaye sio mtafuta watu mara kwa mara, yani sio mtu wa kupenda kuchat chat ile frequently frequently. Ni mara moja tu, mnaendeleaje, safi, mko poa, tuko poa, imeenda.
mm,
Basi hapo ikaja kapita kama siku 3 siku 4 hivi hatujawasiliana.
mm, mhm,
Basi yeye anachukua anatupigia, anatusalimia, siku nyingine sisi tunampigia, tunamsalimia, huku sasa hivi tunaendelea na mambo yetu mengine kwa sababu tunaona tena mambo yashakuwepo
mm. Mengi.
mengi, tumeshakutana na strange person ameshaondoka zake, so sisi tukawa tunarudi sasa kwenye normal life yetu ya kawaida.
Ah, hasla.
Harakati zetu za kuhangaika sehemu ya kazi, bado tunachungulia, siku tunabahatisha kiwanda hichi leo tunatoka nyumbani tu tuna vile vile tumeachiwa, hata kuchoma nauli kwenda kubeti sio mbaya, kidogo mna hela, so tunaenda betting, sometimes tunafanikiwa, sometimes tunakosa,
Ndio.
so ikawa hivyo.
Mm,
Basi ndio hivyo, tukawa tumeendelea zetu tu kukaa, ni mtu tunatumia naye message mara moja moja, tukaendelea na taratibu zetu nyingine za kuishi. Imepita kama mwezi mmoja I think.
mm,
Akanipigia simu tukaongea, nimewamisi hivi hivi na hivi. Sasa hiyo ndio siku tulikuwa tuna chat.
mm,
Natumia simu ya huyo manzi nilikuwepo naye kuchatisha, anasema nitumieni picha, tunamtumia picha, tunafanyaje.
mm.
Hicho kipindi akanitumiaga pesa ninunue smartphone yangu, nikabuy hela nilitumia, nikabuy simu ya mkononi ya ilikuwa imetumika ya kawaida tu, nikawa na communicate naye pale.
Ya kawaida.
Akaja akanikatia, akani approach sijui nini sijui nini sijui nini, na by that time nilikuwa tu idle, nilikuwa sina issue ya sina mpenzi sina nini, life inatupa kila siku mikiki, yaani unawaza huyo mpenzi, yani wanaume wenyewe ndio kama hivyo sometimes jau, mambo ni mengi.
Mm,
Basi nikamwambia Chuga, Chuga akaniambia huyo huyo usimkatae. Kwa in fact hiyo moja sio kisa nini, aliniambia tu usimkatae as long as ni mtu ambaye tumekaa naye, ni tumemuelewa, ni mwana,
mm, mm. Na hajawaletea uhuni.
hajatuletea uuni, ni mtu tumekaa naye lakini hana mambo hayo.
Mm,
No, kwa kumwangalia tu, kwa kumkadiria ni mtu anaweza kuwe na 30 miaka kama 30 hivi
mm,
kushuka, ama kama imezidi sana haiwezi kufika 35. Ni tu kijana tu wa age hiyo. Basi mimi nikamwambia it's okay hivyo. Nakumbuka tu yani kuna some memories za moment ambazo tumeenda na yeye hivi hivi na hivi. Na honestly speaking, si eti wanawake wanapenda pesa. Mwanamke anataka mtu akiwa naye at least anaweza akamsaidia, yaani mkasaidiana. Sasa ukija ukikuta kuna mtu kama huyo, umeona kwa muda mfupi umekaa naye tu, umeona kwamba just like financially yupo vizuri, kusema yetu umkatae hiyo kidogo ni tunaongelea uhalisia.
mm. Kuna watu watakubishia hapo watakubishia kutokana na huo msemo wako uliosema kwamba Kwamba sio wanawake wanapenda pesa, ila wanataka mtu tu wa kuwasaidia.
Kuna watu Yani ndio
Watakusapoti wanawake, lakini wanaume watakupinga baadhi. Kuna wanawake wengi watakusapoti, lakini wanaume sio wengi, sio wote, ila wapo hapo watakao.
Yaani unajua sio kwamba mimi nilivyosema sio kwamba wanapenda pesa wanahitaji mtu wa kumsaidia, ndio hiyo hiyo maana ya pesa.
Ndio pesa hiyo.
Ndio hiyo pesa hivyo.
Lakini sasa mwingine hata hizo mambo za msaada msaada hana, anataka tu labda akukwangue tu, yani namna gani?
Kuna mtu mwingine yani hata ile love hana, lakini wanawake wengine ambao wao wenyewe wanajijua hata wanaelewa. Kuna mtu tu anahitaji in matter of anything huyu mtu aweze kunisaidia.
Hapo sasa tunazungumzia wanawake wanaojielewa,
Ehe, lakini kuna mwingine it doesn't mean about mapenzi wala nini, yani ni pesa tu, yani kila kitu ni pesa, ni pesa, ni pesa, ni pesa. Lakini kuna wengine wanakaa chini kabisa, ukimuuliza mtu una dream kuwa na mwanaume wa aina gani, lazima atakwambia tu financially stable kwanza, yani hiyo ni priority ya kwanza
na inategemea na huyo mwanamke anajiweka katika level zipi za kimaisha. Maana mwingine huwezi ukafulfill vitu vyake kwa sababu ya aina yake ya maisha yake, yuko juu, yani level zake zile sio wenzangu na mimi yani.
vyote. Ehe. Ehe, kwa hiyo unakuta by that time sisi tulikuwa tunaangalia tu maisha yalivyo sasa hivi, alafu nikawa na mtu ambaye labda atanitegemea itakuwa mbaya. At least tunaweza kutegemeana, at least mtu tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo reason ya kwanza ilikuja, kwanza ni mtu ambaye tulimjua na nilikuwa idle, yaani nilikuwa sina mpenzi sina nini, ni mtu ambaye yani hana zile kuumia na pesa yake, sijui ati nimempatia mtu fulani pesa imfanyeje. Ni friendly person, yani kwa nilivyomuona tu hivyo, umeona, na ile kuja kuka approach na zile moment kidogo, so na big reason nyingine ya kusema hakuna sababu ya kumkataa, yuko mbali, umeona, yani kiasi kwamba hayo mahusiano yatakomaa, maybe tutameet, ni mtu atakuwa anakuja, sio mbaya kwamba tuta have a long distance relationship kubwa sana, sio. Ni mtu ambaye anaweza akaja tukaonana, yani tukasema tu ile ndio, as long as tutajua mengine mbele.
Sasa wewe ni moja kati ya watu ambao wamepitia changamoto nyingi sana hasa katika maisha ya kimahusiano. On your opinion, mahusiano ya mbali, yaani mtu unakuta huyu yuko labda mkoa, nchi jirani, nchi za mbali au wapi, mahusiano ya mbali kwa uzoefu wako, kwa sababu nazungumza na wewe hili jambo kwa sababu una experience, umepitia huko watu wengi wakina Joshua, wakina nani ambao wamekutenda na vitu kama hivyo. Mahusiano ya mbali yanawezekana, yapo, yanawezekana, na kama yanawezekana hao
Yani mimi naonaga the matter is true love. Mtu akimpenda mtu wake akajua mimi nampenda mtu fulani, hata hapo katikati awe mbali vipi, atajua atafix, atajisikia kuboeka, atatoka na huyu, lakini deepest kwenye moyo wake anajua kabisa ana kikao kizito na mtu fulani, yani kwenye moyo wake kunaishi mtu mwingine.
Mapenzi ya dhati.
Mapenzi ya dhati. Yani inawezekana hata tu mtu hata without SMS haujisikii vizuri, lakini huku nyuma unaweza kuwa labda una watu wengine you hanging with, lakini yule mtu anakaa ndani, yani kama hata usipomtafuta kuna kaa kitu inakukumbusha hujamtafuta mtu fulani,
Hata kama ni wiki, mwezi,
hata kama ni wiki, mwezi, yani kuna kitu tu kitakufanya ukumbuke as long as huyo mtu yuko kwenye moyo wako. Lakini unaweza ukakaa na mpenzi yuko labda hapa hapa Dar es Salaam, mkapita mwezi hata mjaonana, hata kusalimiana sio sana.
hiyo ndo mbaya sasa.
Ehe, lakini unakuta mtu yuko far away from Tanzania, lakini kama unampenda kuna ile kitu tu inakukumbusha yeye. Yaani unajikuta unajua kuna message za mazoea, umamkaje, umefanyaje, lakini unakuta ile kitu inakutoka ndani ya moyo wako. Ah, ngoja nimcheki huyu aliamka aje, anaendelea aje. Ah, uko sawa eh, basi sawa. Umeona?
Sasa hapa tunazungumzia mambo ya moyo, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakawa na mahusiano hayo ya mbali, lakini hakuna mapenzi kati yao. Lakini kuna ambao wanaweza mmoja wapo ana mapenzi, mmoja hana, au bahati nzuri wote wakawa wana mapenzi, lakini sasa wanakuwa wana hofu kwamba huyu kwa sababu yuko mbali, inaweza ikawa akawa ananicheat, ananifanya hivi na hivi na hivi.
Ndio. Ndio. Na most of wanawake, hiyo ipo sana kwa wanawake sana, yani hata si asiwe mbali, hata tu mna date hivi, yani 15% unatia tiki kubwa, huyu ana cheat.
Mwanamke anamhofia mwanaume. Hata une
Yani hata ufanyeje, especially mimi Yaani naamini tu anafanya na ana mtu wake.
yeah.
Yaani mimi huwezi ukanielezea means nyingine nikakuelewa.
Sasa sometimes unajua kutokujibu message inaweza ikawa kutokujibu message au kutokumtafuta mtu inaweza ikawa changamoto za maisha za kutafuta. Unajua wanaume tunapitia mambo mengi sana na ndio maana tunawahi kufa. Hatuishi miaka mingi. Sometimes tunakuwa tuko busy sana, lakini kwa nini watu wanashindwa kutuelewa? Nazungumza hivi uzungumzie wanawake wengine wenzako.
Ah, ni ngumu.
Mimi nasimama katika upande wangu.
Yaani mimi on my side